Yona sura ya 1 na mstari wa 15 inasema, basi wakamchukua Yona wakamtupa baharini, na papo hapo bahari ikatulia. Kuna baadhi ya watu kwenye maisha yako wanaweza kuwa chanzo cha kukosesha utulivu siku zote. Yaani kwa wao kuwa karibu na wewe hupelekea kila wakati kujikuta ukiwa kwenye misukosuko ya kikazi, biashara na fedha. Ukijaribu kutafakari kwenye kila janga unalolipata, basi kwa namna moja au nyingine wanahusika. Moja ya ujasiri unaohitaji ni kuwa tayari kuwaacha baadhi ya watu ili upate amani ya kudumu. Kumbuka kuwa Yona hakujitupa mwenyewe, walimtupa. Yaani, ukisubiri watu hawa waondoke wenyewe huwa hawaondoki, lazima uwaondoe. Kuna wakati itaonekana kama ni ukatili kama ilivyokuwa kwa Yona kurushwa baharini. Ila ni muhimu kujua kuwa usipofanya hivyo ni sawa na kuamua maisha yako yote yatakutana na dhoruba isiyoisha.